Ninaikumbuka sana kwa sababu nilikuwa nakuja Dar alafu sijui nitakuja kuishi vipi.
Okay.
Ndio.
Ulitoroka nyumbani au?
Hapana, sikutoroka, nilikuwa nimetoka Mbeya nikiwa ninajiweza, naweza nikasema nilikuwa nina meshe zangu mwenyewe nazifanya, kuna kazi nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa nina ule mzigo tu wa kuwa sehemu nyingi za kufanya kile kitu Mungu ameweka ndani yangu kisikike kwa ukubwa zaidi.
Yeah. Okay. Yeah. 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 Yeah.
Kama hapa nasikika sasa hivi Clouds, ningekuwa Mbeya nisingeweza kusikika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilifikiria pia habari ya platform, kuwa nina hiki kitu Mungu ameweka ndani yangu na ninatamani pia kikawe baraka kwa ajili ya watu wengine ambao hawanifahamu Obby Alpha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona, kwa nilikuwa ninakuja Dar es Salaam kwa lengo la kupambania, lakini Mbeya nilikuwa ninaishi mwenyewe, najitegemea na nini. Kwa hiyo niliacha kila kitu changu kule, nikija huku nikiwa na lengo la kuwa ninakuja kupambana, nikiona mambo yamekuwa magumu nitarudi nitakuta vitu vyangu vinaendelea vile vile.
Yeah. Smart move.
Lakini nilivyokuja huku vitu havikuendelea kule, kuona vya kule vikaisha, huku tena nikawa nimeanza mwanzo. Lakini ninamshukuru Mungu sana, alinipa ujasiri mpaka leo.
Yeah. Yeah. So ulikuwa unafanya mziki before haujaja Dar es Salaam, ama producer ndo aliconvince akaona una talent akupe nafasi studio ufanye kazi zako?
Safi.
Nilikuwa ninafanya kule Mbeya, kuna my brother ni producer anaitwa Paza na mwingine anaitwa Click, au ndo walikuwa wananishika mkono nikiwa kule. Sikuwa nina uwezo huo mkubwa wa kufanya labda wa kusema labda nitashoot video nzuri ikaonekana vizuri, labda ikapigwa hata Clouds TV au TV zozote zile kubwa, ila hao my brothers walikuwa wana talent kubwa sana ya kuproduce muziki. Kwa hiyo nilichokuwa ninakifanya mimi, nilikuwa ninaimba sana, ninatoa tu audio, ninatengeneza hizi lyrics za simu, kwa hiyo nikawa ninazi upload YouTube na kuendelea kushare kawaida kabisa. Na nimeona hapa mmetaja BSS, nishai kwenda pia.
We ulishiriki?
Nilikutana na my sister Mina Ali pale.
Majaji walikuambiaje uliposhiriki?
Waliniambia mimi ni muoga. Yaani nilifanya vizuri lakini nilikuwa ni muoga sana kwa sababu unajua nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza ninakutana na watu ambao ilikuwa ni ndoto yangu kukutana nao.
More. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimeanza huko, nilikuwa ninafanya lakini sikuwa na uwezo tu wa kukitoa kile kitu kikasikika kwa ukubwa sasa na nini. Lakini nilikuwa ninaendelea kufanya.
Yeah, ndio ile panicking fever ile.
Inawezekana ikakuangusha kabisa kabisa.
Na inatokea panic attack. So.